Mwenzako umwambie nawe ni wa maana. Mwambie wewe ni wa maana. Mwambie unakaa Mungu Mungu tu. Ukiona hakuambii jua huyo ni adui yako. Mwambie unakaa Mungu Mungu tu. Mwambie wewe ni wa maana dunia hii. Ni vile watu hawataki kukuambia, lakini wewe ni wa maana. Ampiga smile ya Mungu. Mpiga smile inakaa Mungu Mungu tu. Mpatie high five, mwambie nakupenda sana. Lakini Mungu anakupenda zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri mazuri. Oh, we thank God. Tuketi. Mimi niko na swali, kwani sikukuu imefika? Juu unaona vitu ziko empty. Watu wameenda kwao. Oh, wameanza shughuli. Kwani sisi tuko nyuma aje? Hebu uliza mwenzako, umekosa kwa kwenda kuja kwetu. Yaani watu wameanza sikukuu. Haleluya. Niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, na sioni wageni. Ningewaambia jina, nyinyi wote mnanijua, naitwa Mama Grace, Mama Samuel, Mama Ramek, Mama Waweru. Hiyo yote ni yangu. Sawa sawa. Pastor hayuko pamoja nasi, ako kwa kanisa yetu ya Dagoretti, huko ndio anahudumu na sisi tuko. Ambia mwenzako, unasikiaje pastor kama hayuko? Muulize, unajitayarisha kutoka? Unajua kuna watu, sio nyinyi, ni wale hawako. Wanakujaka wakisikia pastor hayuko hawezi kuja kanisa. Hebu muangalie vizuri, muulize, naona unakaa lakini umechange, mwaka ikiisha umechange. Change. Kabisa, literally mtu anakosa kanisa. Nilisikia pastor haendi, hayuko, siwezi enda. Muulize, unakujaga kuabudu Mungu ama Pastor Dicho? Hebu muangalie tu na macho, usimuulize kitu, muangalie tu na macho na uweke ukali. Mwathani arotũteithia. Wakati nilikuwa Bible school, tulikuwa tunaambiwa mambo ya kuhubiri ni kama ridiculous. And that is very true. Sasa vile nawauliza, wengine wanaona ni utoto. Nafanya kile nilifundishwa. Sawa? Si utoto. Ni kile nikikuja hapa nikae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si mtaboeka? Tuliambiwa ni ridiculous. Sima ufanye kikitu. Kuna watu wengine lazima uamshe na kikitu kifanifani. Na that's why dunia hii kumejaa wachungaji fanifani na wengine serious na wengine sio serious, na wengine anaweza kukuambia kikitu ukasirike bure, lakini ni neema amepewa na Mungu afanye hivyo. Ayae. Si ni kweli? Siku moja nilikuwa na watch Rema Fest wakati ilikuwa juzi hapa. Unaitwa aje? Juzi ilikuwa hapa Uhuru Park. Na mchungaji mmoja akaonekana katikati ya wengine. Watu wakapiga mayowe, hey, tunataka komanda. Na ukisikiza komanda unaweza mchukia. Lakini hizo vituko zake ndio watu wanafurahia. Na wakifurahia wanakombolewa. Mwathani arotũteithia. Kwa sababu dunia hii kila mtu amepatiwa neema yake. Ile neema Mama Jabi ako nayo sio ile neema iko na mwalimu. Akisimama hapa kufundisha mwalimu, tunaweza fundisha kitu moja lakini tofauti. Kama leo mwalimu kile amefundisha yote ilikuwa yangu, ndio nimetayarisha mafundisho.
Na nikiwa pale nikauliza, sasa ni change? Hapana. Roho Mtakatifu akaniambia no. About restore. Alikuwa anagusa, anagusa, anasema kai. Siamalizie basi yote. Nikapiga muhuri, Roho Mtakatifu ako kazini. Hata kama mwili huu ama mwili wa Kristo ni viungo tofauti, roho ni moja. Sawa sawa wapendwa. Na siku ya leo, na kabla niingie kwa neno, nataka kutia wanarika moyo, niwaambie mumefanya siku ya leo. Tuwapigie makofi. Huwezi piga makofi juu hukujua kile wamefanya hapa. Niliongea na mchungaji nikamwambia nataka hawa watoto wa grow, wakuwe na Mungu zaidi, kwa sababu niliona wako na moyo wa kupenda kukua. Na mimi kama mother, ama mother by the way, lazima nikiona kamoto kanawaka kidogo pale, si kazi yangu kumwagilia maji kaishe, lakini ni kazi yangu kama mother wa Mungu nikapulise. Inaitwa kupuliza? Kuhuha. Na Kisungu kuhuha, ndio iwake kabisa. Elda ananiambia kupepeta, Elda Frida. Sawa sawa. Si kazi yangu niseme wacha kaize. Hapana. Mwathani arotũteithia. Na kwa hawa watoto wakati walikuwa wamefunga last time, niliona wako na kitu ndani yao. Wako na kitu. Na mimi nakuanga mkubwa wao, muniombee zaidi kwa sababu tutafanya mambo hapa kwa jina la Yesu. Na mimi by the way, mimi ni mama lakini mwanarika. Hata ukiniangalia nakaa mami. Mimi ni mwanarika. I'm 18 years old. Ndio nataanza kuchukua kitambulisho. Na inataka tu mtuombee wasasi, ndio hao watoto wetu wainuke kabisa kwa jina la Yesu. Every Sunday saa 2 achilia huyo mtoto. Hata kama unajua anapenda kulala, they are teenagers wengi wao. Na kama kuna watu wanapenda kulala, hata hiyo unachukua ni teenagers.